Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mkasema kwamba kwenye football ya sasa katika mechi za kimataifa Watanzania tuwaletwe hili. Watu wa Yanga hawajaja kushangilia leo? Hawajaja. Nyinyi kwa nini hamsemi waandishi? Mna nini? Mnaogopa nini Dar es Salaam Africans? Siwaambieni tu. Tunawaambia waendelee na ushirika wa kinafiki. Niwaambie tu wana Simba wastuke. Nawaambia wana Simba wawe makini. Kuna umoja uliotengenezwa kuhakikisha kwamba Simba inashuka. Wewe ona ajabu, kanuni ya CAF leo imevunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa makusudi. CAF hairuhusu uwanja utakaotumika kuchezea mechi siku hiyo utumike katika jambo lingine lolote. Huu uwanja umekwenda kutumika leo, Azam umeenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi. Nyinyi waandishi hamjui kinachopelekea Azam kumshawishi uwanja huu lazima afanye mazoezi ni nini? Waandishi mbona mtusaidii? Au maokoto, si ndio? Nendeni mkatusemee. Tunafika mahala kanuni zinavunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba tunaonekana tuko Malawi, Simba tunaonekana tuko Zambia. Otherwise, aluto continua. Mapambano, twendeni wana Simba tupambane kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano makubwa.
Hatua ambayo mmefika sasa hivi Kisugu ni hatua ambayo wapinzani wenu pia wamefika. Mnazungumza kama mashabiki, mnazungumza kama hamasa namna ambavyo zinatengenezwa. Unahisi ugumu wa namna gani ambao wana Simba mnahitaji muupingane nao ili muweze kuwa katika hali nzuri kuanzia kikosi, uongozi mpaka nyinyi mashabiki katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi nahisi ugumu hamna. Labda kwao tu, kwa sababu sisi mazoea yetu na maisha yetu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hapa ndio target yetu kuelekea mbele zaidi. Na ndio maana ukiangalia target ya Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Msemaji wa Dar es Salaam Africans alikuiteni waandishi akasema kwamba sisi target yetu group stage. Ahmed Ally alikuiteni akasema target ya Simba ni nini? Nusu finali. Ni watu wawili wenye malengo tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi ugumu hakuna. Tunajua ni mashindano magumu, lakini tunajua namna ya kujipanga na kwenda kufanya vizuri huko mbele ambako tunakoelekea.
Aliyazungumza yale target yao kufika hatua ya makundi, lakini alipingana akasema kwamba wanahitaji kufika pale ambapo nyinyi mmeshindwa kupafika, na tayari wameanza safari yao, jana wamefuzu hatua ya makundi. Una matumaini nao yapi ama unawatazamaje?
Kwenye maisha kuna msemo unaitwa lopwa lopwa. Kwa hiyo inawezekana msemaji wa Yanga akawa lopwa lopwa na anaota kwa furaha Yanga kuqualify kwenda group, kwenda makundi, group stage, si ndio? Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kuqualify ni mwaka 98. Kocha Tito Maluvanda wanamnyang'anya timu mzao wa maskini wa Pwani, wanakwenda kumpa Lulu Shungu, wakaambulia pointi moja katika grupu lao. Kwani waandishi hamjui? Wao wanatamani kufika tulivyofika sisi, tuwapongeze kwa sababu leo ndo wanapata akili, Mungu anawapa, wanajua kwamba hatua aliyofika Simba ni hatua nzuri, hata wao wanafanyaje? Wanatamani, si ndio? Lakini waandishi wa habari, mimi nitakusemeni japokuwa mtanichukia. Nyinyi wakati Yanga si Yanga wanasema group stage sio hatua, group stage sio sifa, si ndio? Leo wao wamekwenda group stage, si ndio? Wanaandaa sherehe na nyinyi mnashiriki kwenda kwa support. Mungu atakupeni dhambi. Mungu atakupeni dhambi kwa sababu sherehe ya nini aliyakuwa wao wameshasema kwamba haya mashindano kufika group stage sio hatua. Kama sio hatua, leo unakwenda kumsupport vipi? Hivi leo kama wanajitamba kusema kufika group stage ni hatua, sisi tutafika robo finali. Sisi tutafika robo finali. Kwa hiyo nendeni tumkawambie msiomtaka kaja.
Performance ya kikosi hii leo, namna ambavyo imecheza, tunaangazia michezo ya mbele mkubwa zaidi African Football League dhidi ya Al Ahly tarehe 20 katika dimba la Mkapa, ambapo nyinyi mnapaita Lupaso. Kukosekana kwa Enoch Inonga siku hii ya leo, mmeona pengo lake. Kennedy Juma kwa mara ya pili ameingia mchezo huu, mara ya kuingia dhidi ya
Unapozungumzia Kennedy Juma ni sawa sawa unasema jiko la shamba lichagui mwanaume katwanga dakika 90 wala hujui kama Inonga hayupo. Simba Sports ni timu kubwa. Na ndio maana tumesajili wachezaji zaidi ya 28, kwamba mmoja asipokuwepo mwingine anakuja kukilia, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Kwa hiyo hata mashindano tunapokwenda African Super League chini ya mwalimu wetu Robertinho, na naamini tunakwenda kufanya kitu kikubwa. Si umeelewa vizuri? Lakini kabla ya mashindano ya Super League, waandishi msitaki kutuhamisha. Simba tuna mechi juu tarehe 5, tuna mechi na Prison. Kwa nini mnatupeleka huko? Au mnataka mtusaulishe hapa? Niwaambie tu wana Simba, Twendeni Mbeya tarehe 5 tukasupport timu kuhakikisha anachukua point 3. Mashindano ya klabu bingwa kwanza tuachane nayo, Simba amesha qualify kwenda group stage.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.